Sele na kapo chini. Nimetokea kanisani, napita hapa nikasikia harufu kama bomu, bomu la machozi. Sasa naingia hapa nakuta moshi unatoka ndani, ikabidi niingie ndani niangalie kuna nini. Kuta moto umeshashika, nikawa nawatoa watoto na mama nalia. Nilivyowatoa watoto wakatoka nje, nikakimbia polisi. Kufika polisi nikawaelekeza, kupiga simu za fire hawapatikani, ikabidi watumie zile simu kubwa. Zile simu kubwa ndo wakapatikana. Walivyopatikana ndo nikawaelekeza, wakawa wanakuja hapa, ndo wakafika kwa muda mwafaka. Kwa wamejitahidi, wamewahi kufika, wakaanza kuzima na gari ikawa imeishiwa maji.
Peter Lenwick Kandonga ni mkazi wa Mererani. Kufika hapa tumekuta ndio moto unaanza, lakini chanzo cha moto ni mshumaa. Mara baada ya umeme ukatika, kuna vijana waliwasha mshumaa, lakini bahati mbaya ule mshumaa ulishika pazia, alafu ndio moto ukawa umeshika nyumba nzima. Lakini mara baada ya wakati moto ukiwa unaendelea kuwaka, umeme ulikuja ghafla. Sasa umeme kuchangia moto, ndio moto ukawa mkubwa zaidi na ndio chanzo kikubwa cha nyumba hii kuteketea. Mara baada ya kupigiwa simu kutokana na kwamba kituo cha zimamoto na mahali moto ulipotokea pana umbali kidogo, hivyo sasa wao wamejitahidi kufika, lakini jitihada za kuokoa nyumba hii imeshindikana kwa sababu wananchi wameshirikiana pamoja na hii zimamoto na serikali kwa ujumla, lakini bado shughuli hii imeshindikana kutokana na kwamba vitu vilivyo vingi vimeteketea ndani ya nyumba hii. Tuna uwezo mkubwa, sema tatizo kwa sababu moto ulikuwa mkubwa sana, zimamoto imejitahidi kadri ya uwezo, maji yakawa yameisha ndani ya gari. Kwa hiyo wananchi wakajitolea kuanza kuzima kwa kutumia maji ya kawaida ya kuvuta kwenye kisima mpaka shughuli hii ikawa inaendelea mahali hapa kama mnavyoona.
Nini wito wako kwa serikali?
Mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba ijitahidi kuongeza magari ya kuzima moto ili majanga kama haya yanapotokea, basi magari yanapokuwa mengi hata pia vile vile wanaweza wakasaidia kuokoa vitu vingi katika nyumba mbalimbali zinazokuwa zinaungua, na si nyumba tu, na yapo maduka tumeshuhudia akiwa anaungua, lakini kutokana na kwamba serikali haijaleta zimamoto za kutosha, ndio chanzo kikubwa ambacho wananchi na serikali kwa ujumla zinaingia hasara.
Labda kama kutakuwepo na maelekezo wa watu wenye familia kupatikana kabisa katika ile eneo hili kwamba katika nyumba kulikuwa na watu wangapi, wangapi wamezulika na wangapi wako hai, au wote tuko hai kama hivi. Kweli gari ya zimamoto inaweza ikawa imefika hapa, lakini katika moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kiwango cha kusema hii gari inawezekana ikawa na lita ndogo za kuto kuweza kuzimisha moto kwa sababu ulikuwa ni moto mkali sana. Kwa ndio maana hata wananchi wanaendelea kuchota maji, kuzima, kufanya nini, shamra za kusema kuokoa eneo. Lakini kwa hali ya macho yangu naona tu kabisa hili eneo limeshateketea kiwango kikubwa ambacho yani kitu ambacho kiwepo ndani mna hakuna kitu ambacho kinaweza kawa kimepona.
Naitwa Paulo Pius, ni mkazi wa mji wa Tunduma. Ombi langu kwa majanga ya moto, mji wa Tunduma hatuna gari ya zimamoto. Tunapopata majanga ya moto huwa tunapata msaada kutoka kwa ndugu zetu wa Zambia au kutoka mkoani, ambapo makao makuu ya mkoa yako katika mji wa Vwawa. Kwa hiyo ombi langu ni ku serikali naiomba tuweze kupata gari ya zimamoto katika mji wa Tunduma kwa sababu majanga ya moto yamekuwa ni endelevu.
Kwamba kuna shoti ya umeme ilijitokeza, na hiyo shoti ya umeme ndio imesababisha kama mnavyoona uharibifu uliotokea, na nyumba nzima imeungua na hakuna kilichookelewa. Of course ni kwamba tumepata hasara kubwa sana ambayo nafikiri itatuchukua muda kurudisha. Naweza kusema taarifa yawezekana zimechelewa kuwafikia zimamoto, lakini of course wamejitahidi kwa kuweza kuzima moto kwa kiasi chao, japokuwa nafikiri mashine yao haina power ya kuweza kuzima moto ambao una spidi.
Kero yangu ni kubwa ni hawa zimamoto.
Ndio.
Maana tangia moto tulipomaliza kuzima, nashangaa ndo wanafika saa hizi. Sasa sijajua hapa kazi yao ni ipi sasa.
Kwa mmeshughulika moto mmezima wenyewe?
Ndiyo, tumeshashughulika sisi wananchi, tumeshazima moto. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ili zimamoto wawe makini pindi tunapowapigia simu kwenye kipindi cha moto kama hichi. Ushauri wangu mimi ndio huo.
Naitwa Rehema Somo.
Rehema?
Rehema Somo.
Ndio, labda unaweza kutuambia chanzo cha moto ni nini?
Mimi nilikuwa nimekaa chumbani na nimetoka kazini napiga hesabu kule chumbani. Baadaye nikasikia kitu kimelia kizito juu ya bati. Kilivyolia nikawa namuita mtoto, binti ninaishi naye. Kuna nini huko? Mmepiga nini? Na anashtuka anasema mama, sijui ni nini, nilikuwa kuoga. Ile natoka. Nasema basi labda ni bunduki majambazi wamevamia.
Natoka koridoni nakuta moshi umetanda sebuleni, ndo nikawa nachukua tutoto tudogo tuwili kutusukumia nje. Nikajaribu kusema nichukue hata jaba la maji labda nimwagie, nikaona moshi unazidi kutanda. Kwa nikawa natoka na watoto nje, kutoka nje nakuta moto unaonekana hadi juu ya bati. Kwa ndo mwanzo wa moto nilivyouona hivyo hivyo, sijaona tatizo lingine kwamba umeanzia wapi. Maana mimi nilikuwa ndo nafika nimetoka kazini, sijakaa hata sebuleni. Mtoto alikuwa yuko kupika jikoni, baadaye akaenda kuoga. Kwa anavooga naye kilichotokea hajakijua. Ninavyomuuliza ndo ananijibu kwamba mama, sijui ni nini, na mimi nilikuwa kuoga. Sasa ndo nitoke niangalie kuna nini, nakuta moshi umetanda.
Vipi umeme ulikuwepo?
Kwa muda huo ina maana umeme ulikuwa umekatika. Mimi mwenyewe nilikuwa natumia simu kumulikia chumbani. Sasa sijajua kama ndo ulikuwa umewaka hapo na kuleta hayo madhara yote.
Na vipi baada ya moto kutokea, zimamoto walifika?
Walifika lakini hawakufika kwa wakati. So watu walijaribu kuwapigia, wamewapigia kabla ndo huo sebuleni. Baadaye ukawa umetanda vyumba vyote. Watu wakaanza kutoa msaada wa kubomoa madirisha ili upate hewa kulipuka. Sasa wanafika wakati tayari vimeshaungua kila kitu.
Na pole sana mama.
Sana.
Mimi naitwa Koporo Riziki Akaningajilo wa kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Momba Tunduma.
Ya, karibu mzee. Tunaona kuna tukio la moto hapa limetokea, lakini wananchi wanasema kwamba gari ya zimamoto imechelewa.
Ndio.
Je, ni kweli kwa hizi taarifa ziko sahihi au la?
Haziko sahihi kwa sababu sisi tumepata taarifa saa 2:17. Saa 2:20 tukawa tumefika eneo la tukio. Na tulipofika eneo la tukio tukakuta nyumba imeshika, vyumba vyote vimeshika moto na kuanza kuuzima.
Lakini ili tatizo la uhaba wa maji kwenye gari la zimamoto inaonekana kama ni changamoto kwa mji wa Tunduma. Nini ombi lako kwa serikali ili kupunguza haya majanga ya moto?
Kama mnavyojua kwamba mji wa Tunduma una tatizo la maji na sisi tunategemea maji kutoka kwenye ofisi za TRA, ndo tunategemea maji. Kwa hiyo maji ndo tunapata pale. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto kwamba maji yanakuwa kama pale pampu itasumbua maji, inakuwa shida kupatikana sehemu nyingine yote.
Ya, asante. Lakini pia nini ombi lako kwa serikali?
Ni kutuboreshea vitendea kazi.